Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZOP TV, karibu tena katika kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanafanywa na taasisi hii ya ZOP, ikiwa leo ni uzinduzi wa kambi ya kwanza katika kijiji cha Uzi Ng'ambwa, ambapo hapa taasisi ya ZOP imeweza kufika na kutoa huduma mbalimbali za kiafya katika jamii hii, tibabu ya saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti, ikiwemo macho, meno, pua, masikio na koo. Vyote hivi unaweza kutibiwa katika kambi hizi ambazo zinafanywa na taasisi hii.
Ungana.
Na sifu huduma tunazozipata ni nzuri, tunaridhika.
Naitwa Hawa Hassani Musa. Nashukuru kwa huduma nilizozipata, nimepata tena sijazipata kwa usumbufu. Alhamdulillah, wamenisaidia na wamenishughulikia inavyotakiwa. Nilikuja kupima tumbo na kupata dawa za kichwa. Kwa hiyo dawa zote nishapata na tumbo shashughulikiwa. Nashukuru alhamdulillah. Kuna umuhimu mwingi tu tena mkubwa, na tunawaombeni dua muishi maisha marefu, wewe mje mnatusaidia hivi hivi. Kwangu mimi wanapouza naona kama hawajafanya haki na hawajifanyii haki wao wenyewe. Kwa hiyo wanachoona, yani tukisikia watu wamekuja, naomba tuje mara moja tupate huduma bora kama hizi zilizo safi.
Suna Ramadhan Isa,
Kazi.
mkazi wa Uzi Ng'ambwa. Huduma hapa nilokuja ni kupata hapa da Carbamazepine na phenobarbital.
Ndio.
Huduma nilizozikuta kuna carbamazepine na phenobarbital bado hatukupata, lakini kuna huduma nyingine tulizipata, hatukupata hapa kama hizo tulizokuwa tumekujia hasa kama hiyo carbamazepine na phenobarbital.
Wewe unasumbuliwa na tatizo gani?
Maradhi ya kuanguka au kwa jina jingine kifafa,
Na dawa unachukulia sehemu gani ukiachia hapa leo
nachukulia mental case.
Na utaratibu wao, yani upatikanaji wake ukoje kwa sasa?
Kupatikana, kuna baadhi ya siku utakwenda utakuwa hamna, kuna baadhi ya siku utakwenda utapata huduma. Tuongeze kama na hizi dawa zetu hizi, maana sasa hivi watumiaji wa dawa kama hizi tunazotumia sie tulikuwa kama watu wawili sijui watatu, lakini sasa hivi tumeongezeka, tumekuwa wingi sana tunatumia dawa hizi. Ukaja huku kwetu huku Ng'ambwa, ukaja huku kwetu Uzi, huku Uzi ndo umejaa unatumia dawa za huku mental case. Na huku kwetu huku dawa kama hizi tunazotumia hizi, dawa kama hizi huku haziuzwi. Ukazitaka hizi uende mwenyewe mjini, au ukazitaka hizi umwagizishie konda, na konda vile vile inakuwa usumbufu, ima akuchukulie au asikuchukulie.
Za hapa kwa kweli nzuri, na hizi huduma ziendelee, kwa sababu mimi nilikuwa nazisikilizia tu kutokana na hali siku hizi kule kwenye macho si kuna matatizo, tumehamishwa Mnazi Mmoja. Sasa mie nimepata usumbufu sana, nimeenda zangu Kitogani, naambiwa kwanza Kidongo Chekundu, kwenda Kidongo Chekundu nikaambiwa nende Mikunguni, kwenda Mikunguni naambiwa foleni kubwa, nikaamua nende zangu Kitogani. Kitogani naambiwa mashine ya macho hakuna, kwa sababu si watu wa presha ya macho. Haya, leo niliposikia wanakuja watu hawa nikafurahi, nikasema nitakwenda angalau nitapata ile dawa tu ya kutia, kwa sababu kwa kipindi hichi pesa inanipiga chenga. Kwa hivyo nimekuja hapa alhamdulillah, nimepimwa, dawa nimepata, na pia ushauri nimepata, nimeelekezwa kwa kwenda. Nimeambiwa nende Mbuzini kwa mambo yangu ya presha ya macho. Alafu nikatoka hapo nikaenda zangu kwenye sehemu ya mgongo, kwa sababu na matatizo ya mgongo muda mrefu. Nikienda kule nikapata ushauri mzuri, Haya, nikauliza masuala yangu ya nyuma yote nikasema, lakini kuna kitu kimoja. Wakaniuliza vipi mazoezi yako unafanya? Nikawaambia mazoezi kusema kweli nimehama miaka 4, unajua mambo ya muda mrefu. Akanambia sasa unafanya vipi? Nikafahamisha vile ninavyofanya. Akanambia basi hapa tungekufanyia lakini hatuna chumba. Nikaambia hili jambo la chumba ilikuwa lizungumzwe mapema, kwa sababu pale hospitali kwetu sie sasa hospitali kubwa kuna vyumba vingine nafasi havina hata kazi. Kwa hii sehemu ya kunyosha migongo kufanyisha mazoezi ilikuwa muazimwe ili hili zoezi tuone, kwa sababu mimi mazoezi yangu nimefanya ya zamani. Inawezekana sasa hivi kuna mabadiliko, inawezekana nimeyasahau mengine sivyo yanavyofanywa. Kwa hivyo naomba mie mtakapokuja tena mtoe taarifa ili mpatiwe chumba kule hospitali muazimwe, ili kwa yale mambo ya siri kule vyumba viko hospitali yetu kubwa sasa hivi, ikibidi kufanya mazoezi ya mgongo tuonyeshwe. Wale madaktari wapo wazuri wanakufahamisha, lakini hapa walipo leo huwezi ukaonyeshwa mazoezi yako kwa sababu pako wazi, lakini kule hospitali vyumba viko. Kwa hivyo mtakapokuja tena, ikawa mwaka ikawa miezi 6, na mnapenda kukawia, mimi naomba mje kila miezi 6 kwa sababu si matatizo sasa mengi. Kwa hiyo hili naliomba tukubaliane kama litapita. Mkija kwanza muombe ile nafasi, mtasema na sheha, sheha atasema na uongozi wa hospitali, mpatiwe chumba cha mambo ya siri, ikawa ya mambo ya hiyo migongo, ikawa matatizo mengine ya siri ambayo yanahitaji vyumba, pale hospitali yetu ina nafasi. Mie ndio hilo tu kwa leo. Alhamdulillah, dawa mmepata, huduma zenu nzuri, na pia najitahidi kufanya mambo ya heshima, kushughulikia watu, kuongoza kwa utaratibu, na haya mabango mnayoyaweka kwa sisi tuliokuwa hatuna macho uzuri yanatuongoza. Kwa hiyo mnajitahidi na Mungu atuzidishie kwa sote, na msituchoke, kwa sababu wagonjwa sasa hivi ndio shakuwa wengi.
Kuhudhuria kwa watu